Sure Boy. Jesse Moloko anachezewa ndivyo sivyo, na sasa anakwenda kuonyeshwa kadi ya njano. Ibrahim Abraham alishaonywa kwa kinywa mara kadhaa na anaonyeshwa kadi ya njano. Aliukosa mpira akaupata mwili wa Jesse Moloko, anaiacha kwa Tuisila Kisinda, mchezaji wa foul. Ibrahim Abraham, he is on yellow card. Ana kadi ya njano tayari Ibrahim Abraham aliyoipata kwa kumchezea ndivyo sivyo Jesse Moloko. Kadi ya pili ya njano, kadi ya pili ya njano kwa Ibrahim Abraham. Nilikwambia ana kadi ya njano tayari, anaonyeshwa kadi nyekundu na Tanzania Prisons wanalazimika kumaliza mchezo wakiwa na wachezaji 10. Ibrahim Abraham ni mawinga wawili ambao wamemgharimu na wote wakiwa ni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kadi ya njano ya kwanza alisababishiwa na Jezi Ducapel Moloko. Shinda moja dhidi ya Ruvu Shooting, magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Haya, ngoja tuone. Mzize! Kona. Clement Mzize alitaka kuniongezea nilichokuwa nakizungumza katika mechi ambazo Yanga amefanikiwa kuweka mpira kambani. Nilipoishia kwenye 3-1 ushindi dhidi ya TP Mazembe. Huu. Sila Salum Abubakar Salum Sure Boy anaiweka tena alipokuwa TK Turbo Master Tuisila Kisinda weka mpira moja ndani huko. Mzize! Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano de la Young Africans. Taja sifa ambazo unazijua za Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukimaliza niambie nikutajie nyingine. Wananchi wakiwa kwenye kilele cha furaha katika uwanja wa Azam Complex. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto wamekaza sana Tanzania Prisons, lakini wamekuja kuachia kipindi cha pili. Ni ngoma iliyovuma sana na mwishowe imepasuka, na aliyeipasua ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akiwatanguliza wananchi. Nafasi ya Tanzania Prisons itazaa nini? Nyuma ni Ismail Mgunda na Edwin Balua. Nice attempt and fantastic save. Kazi nzuri ameifanya Edwin Balua na save ya maana sana ameifanya screen protector Djigui Diarra. Ya Djigui Diarra screen protector inawekwa kona moja ndani huko, nafasi kwa Tanzania Prisons. Can you believe this? Jumanne Ninkaza El Fadhil anaorejesha mchezoni Tanzania Prisons wakiwa na wachezaji 10 uwanjani. Jumanne Ninkaza El Fadhil ulidunda chini ukafika kwenye utosi wake, alipoweka si sehemu ambayo angeweza kuona mlinda mlango Djigui Diarra screen protector. Abdallah Mohamed Baresi anawaita vijana wake kuwapa maelekezo. Trustman imepata nguvu mpya. Jeuri ya wananchi, kipenzi cha Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM anapata muda wa kutafakari. Vichwa vinashikwa, kila mmoja anashika kiungo chake. Kwa Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki anatafuta nafasi huyo. Stephane Aziz imetemwa. Clement Mzize, Clement Mzize akiandika bao la pili kwa Young Africans na kukausha nguo za wananchi ambazo zilikuwa zimeloa baada ya bao la kusawazisha la Jeremia. Amesimama Engineer Hersi Said, wanasimama wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yule yule Stephane Aziz Ki aliyepiga mpira ambao ulimshinda mlinda mlango Jona Amos, akamalizia kazi nzuri Clement Mzize.
Na kuwatanguliza tena Young Africans, wako mbele wananchi. Haya, kazeni tena Tanzania Prisons, kama kukaza rahisi, kazeni tena. Ndiyo kauli ambayo inazungumzwa na miguu ya Clement Mzize baada ya bao hili la pili kwa Yanga. Kwa Malisa Faridi Musa, left foot exchange imewekwa kwa Clement Mzize. Clement anampunguza mtu, ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi Esther Adalbert hajapepesa. Mwamuzi Esther Adalbert hajapepesa. Hiyo hapo Clement Mzize aliuondoa mpira na akakutwa mguuni na mlinda mlango Yona Amos. Mwamuzi Esther Adalbert anatafsiri kwamba amechezwa mguu Clement Mzize. Stephane Aziz Ki! Bao la tatu la Yanga likiwekwa kambani kwa mkwaju wa penalty na Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Master Key with a third goal. Gereza halina vitasa, gereza halina milango, wanatoka pasi na kizuizi wananchi. Mekwa katika nafasi nzuri ya Clement Mzize. Mzize Clement Mzize! Hakuna msiba ambao unakosa wazishi, ila unaweza ukapatikana msiba ambao ukakosa matanga. Hii wataamua wanazika Chamazi au wanasafirisha Tanzania Prisons. Anawaua tena Clement Mzize, yule yule aliandika goli la pili ndiye anayeandika bao la nne la Young Africans. Ni baada ya kumtesa bila chuki Michael Masinda. Hatimaye goal poacher Clement Mzize anaandika bao lake la pili katika mchezo huu na bao la nne la Young Africans ambao wanawafunga midomo wote waliodhani kwamba kuna maajabu yatatokea. Faridi Musa Malik with single style. Penalty! Mkwaju mwingine wa penalty. Mkwaju mwingine wa penalty na kadi ya njano anaonyeshwa Salum Mashaka Kimenya. Wananchi katika nafasi ya kuandika bao la tano. Hiyo hapo anahukumiwa Salum Kimenya, obstruction, kumzuia mchezaji wa timu pinzani njia aliyekuwa anakwenda kufunga. Clement Mzize in search for hat-trick. Clement Mzize, mpira umekwenda mawinguni. Hat-trick imeota mbawa ya Clement Mzize. Mpira umepaa mbali mno, hakupata shida mlinda mlango Yona Amos. Nafasi ya kuandika hat-trick inaota mbawa kama ambavyo imeota mbawa mpira mkwaju wa penalty wa Clement Mzize.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.